Hawafikiki. Kwa nini hafikiki? Moyo wa unyenyekevu haumo ndani yake. Mwanaume, fikika. Umfanye mke wako, yani mwenzako awe na uhuru na wewe. Yani unaujue ufike mahali useme hana mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Hana. Katika vitu ambavyo huwezi kuazima ni kwenye ndoa. Huwezi kusema sasa huyu mwanaume ngoja niazime huyu. Huyo huyo wa kwako mwenye uso wa mbuzi ndio wa kwako. Kwa hiyo fikika, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Fanye mwenzako awe na uhuru wa kujieleza na wewe, wa kujiachia. Unajua kuna familia hazina hata vikao. Hawezi hata kukaa kufanya tathmini ya kitu gani kinakukera, kitu gani hakiendi sawa, nini kifanyike. Hawana. Ni pisha, pisha, pisha. Yaani mle ndani ni kama kuna samaki tunawaita kambale. Unajua wale kambale hawanaga mkubwa wala mdogo wala nani. Ni kila mmoja pisha, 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 pisha. Hakuna anayemsikiliza mwenzake. Ndio maana wale kuwavua ni rahisi tu, kwa sababu hawana umoja. Kwa kuna familia ambazo watu wamevurugana mle ndani, watu hawafikiki. Yaani mwanaume kupresent mahitaji kwa mke wake anapita mbali. Anasema yani sijui njaa, ana tumbo linaunguruma hivi. Yaani hawezi kumwambia mke wangu hivyo tayarisha tayarisha, na hawezi. Hawezi hata kusema maji ya moto sijui huko mnapika nini mnachemsha, hawezi. Hawezi kucheza chochote. Hasa kama hawezi kuomba maji. Ndio namaanisha hivyo. Ndio maana yake. Kwa hiyo usipofikika, yani unafanya mambo kuwa magumu. Fikika, mwenzako ajisikie raha. Lakini jambo lingine ambalo ndio silaha katika maisha ya ndoa, mawasiliano. Watu wengi mawasiliano yamekatika, simu zilishakufa. Baba anaweza kaondoka, mama wanamuuliza baba, anasema alikuwepo hapa hapa, sijui atakuwa. Mwangalie nyuma ya huko, anasema hayupo. Kumbe ndio safari. Mwingine anapigiwa na simu, uko wapi? Nakuja. Hasa sisi wanaume hatutaki kutoa taarifa kamili. Ukiulizwa na mkeo, nakuja mie. Hasa mwisho mama anasema napiga simu anakata. Alafu wanaume tunapenda kujibu maswali magumu kwa majibu mepesi. Mama anapiga simu anasema niko kwenye kikao. Yaani unayemjibu ni wewe mwenyewe, unajijibu mwenyewe niko kwenye kikao. Lakini aliyepiga hajajua kama uko kwenye kikao. Yaani unaheshimu kikao kuliko mkeo. Ndugu, kikao mtakaa dakika. Yule nyumbani ni wa milele mpaka kifo. Bora umkwaze mwenyekiti wa kikao. Akwambie jamani, simu hizo, simu seme ni mama tuko kwenye kikao, nikitoka nako tafuta. Zima simu, ya tuzime kabisa, lakini umetengeneza. Kuliko kuwa na nidhamu kwa mwenyekiti akivunja kikao, sasa kakae kule sasa. Nakutana na mama mdomo huko hapa. Si uliheshimu kikao, kaishi kwa mwenyekiti, ukale kwa mwenyekiti. Kwa hiyo usiiweke, kwa sababu ukikata ghafla pa, shetani analeta tafasiri. Kwa nini amekata? Shetani anasema unauliza kwa nini? Hili si liko wazi tu. Unaharibu mipango ya watu. Hey, anaanza kumjibu majibu majibu. Unafika huko unasema za hapa, anasema malaya wako mnaendeleaje? Malaya. Kumbe kweli ulikuwa kwenye kikao, ulikuwa kanisani, ulikuwa kwenye maombi, lakini ulijibu majibu mepesi katika swali gumu. Toa taarifa. Mawasiliano. Mtext mwenzako, mwambie tunaingia kwenye ibada baby. Tunaingia kwenye kikao mami. Mwenzako aone tu, oh, kikao chema, lakini amejua. Wanasema abiria lazima alinde mzigo wake. Mzigo ulio kwenye keria ni kazi ya abiria. Ukishakubali kuolewa na kuoa, umekubali kukaa kwenye keria. Ukikaa kwenye buti ni kazi ya konda na dereva. Maana yake kama bado hujaolewa unalindwa na konda na dereva, mama na baba ndio wanaokulinda. Lakini ukishaolewa unalinda na mwenye.
Kwa hiyo ukiulizwa uko wapi, toa maelezo ya kutosha. Nyie wenye simu ambazo zime advance, piga na kapicha kidogo. Tuko kwenye seminar, pa unamrushia. Unasikia nimemuona na yule mzee nani yule nimemuona, muongo. Amekuona wewe kwamba uko salama, mzigo wake uko kwenye keria. Mawasiliano, kupeana taarifa. Asubuhi mwambie mwenzako ratiba. Kama itabadilika huko mpe taarifa. Kama utachelewa mwambie kuna foleni hapa, nitachelewa kidogo, tunapita mahali, mpe taarifa. Mnataka kufanya mambo yenu pale kwenye familia, sema. Surprise zinaruhusiwa, lakini zikizidi ni dharau. Anakuta tu TV inaingia ya kwetu, weka. Mbona hatujawahi kukaa kuzungumza? Anyway, haya. Kesho radio sabufa nayo ya kwetu. Surprise. Hey, TV surprise, radio surprise, kiwanja surprise. Hapana. Simo kwenye kichwa chake na niona mimi house girl, house nani. Mawasiliano kwenye familia. Ukiumia kidogo mwambie mwenzio, mimi hapa bwana nimekwazika 1 2 3. Oh, samahani yaisha. Usirundike moyoni. Funguka. Mwenye moyo wa unyenyekevu anafika mahali, yani mawasiliano. Acha dharau. Kuna watu sasa, nimwambie mke wangu katika hili, unamdharau. Huyo ndio Mungu aliyekupa. Mpe heshima. Amen. Usimdharau mke mume eti kisa tu hana hela. Hukuolewa na hela, uliolewa na mwanaume. Hela ni matokeo ya kuwatunza nyie. Sasa sio ukamtelekeza mumeo ukaolewa na hela. Sasa usisumbue, mimi nina kazi ya kutafuta hela. He? Tafuta hela niheshimu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mawasiliano katika familia ni mambo ya muhimu sana. Lakini mwisho, kabla sijamruhusu bishop hapa, mwisho uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Unajua kwenye familia nyingi mtu yuko busy na mabaya ya mke wake, mabaya ya mume wake, ali ana mabaya tu. Yaani mazuri huyaoni kweli. Mpaka baba mmoja akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee, mke wangu ni mzigo kabisa, hana faida hapa nyumbani. Kweli? Nikamuuliza, mke wako hana faida yoyote? Nikamuuliza, mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema kwa kweli mke wako ni mzigo kweli. Watoto watano wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe, umefanya kila kitu mwenyewe. Kweli mke wako ni mzigo. Akasema, mchungaji, kwani wanaume wanabeba mimba? Nikasema kwa hiyo alibeba nani? Mke wangu. Kumbe miezi 9 mama amekubebea mimba watoto wako, bado huoni mazuri ya mke wako. Nikamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Nauza duka. Nikasema kwa hiyo nitajie kazi ya dukani nje na kutaja bei. Kwa sababu mimi najua kazi ya dukani ni kutaja bei 500, 1000, elfu ngapi? Nikasema sasa kwa nini msibadilishane? Wewe ubaki nyumbani na wewe urelax. Mke wako akakae dukani kufanya kazi ngumu ya kutaja bei. Wewe ubaki nyumbani, uamke asubuhi upige deki, ufagie, uoshe vyombo, ukusanye nguo, ufue, ukatafute mboga upike, usonge ugali, ukasonge sima, umpelekee anayefanya kazi ngumu kule dukani, ale, urudi uchote maji huko, upokee watoto waogeshe, utandike vitanda. Akasema, hiyo ndio siwezi. Amekwani? Akasema, wewe umesema mke wako ni mzigo, hana kazi. Hapa unaanza kusema kazi yake ni ngumu, usiwezi. Nikasema hilo tu la kuzaa watoto lilitosha kabisa. Yaani hata wangesema mwanamke akishazaa apumzike mpaka tena atakapozaa, sawa. Kwa sababu hata adhabu tulipopewa na Mungu zilikuwa mbili tu. Mwanaume utatafuta msosi kwa jasho, mwanamke ukienda hospitali utaongea Kiingereza na Kifaransa. Lakini Mungu alipoondoka, Adamu akamwambia mke, hujasikia vizuri. Mungu amesema cha kwako cha kwako, utajifungua kwa tabu na nini, ila kazi wote tusaidiane. Mpaka leo shamba tunaenda wote, michongoma wote, kila kitu wote, ila kwenye kubeba mimba mama peke yake, kwenda leba mama peke yake. Tena wengine ndio wameenda mbali zaidi, hata kitoto kikizaliwa mwanaume hashughuliki nacho. Mama namuomba nishikie, anasema nikushikie nini? Nikushikie nini?
Weka mgongoni. Weka. Yaani hawezi kumbeba mtoto wake ye mwenyewe. Baba. Hata ukimwangushia anakashika utafikiri ameshika kapaka. Kitoto kinalia usiku, mwanaume yupo tu anavuta vitatu form 1, form 2, form 3, form 4. Mama ndio kwenda na katoto sebuleni, anarudi tena anakabembeleza, lenyewe linakoroma. Mnyamazishe. Jamani, mimba teseke nayo na watoto teseke nao. Yaani uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Yako mazuri anayofanya mume wako. Usiangalie mabaya tu peke yake. Yako mazuri anayofanya. Ukiwa na muda wa kuangalia mazuri, hata siku akikosea ni rahisi kumsamehe. Haleluya. Mengine tutakuja kufundisha na wakati mwingine. Baba, umekwepa mishale mingi. Hebu njoo tuambie kidogo. Tuambie kidogo. Atutie moyo tu huyu baba, alafu baadaye tunaachiwa tunaenda. Nimewapa tu utangulizi, siku tukija tutaanza kuzishusha hizo dondoo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumuongezee tena Mungu makofi mazuri ya shukrani. Mimi naomba kusema maneno machache yafuatayo. Kwanza, darasa la ndoa halina mwisho. Hakuna anayeweza kusema amefuzu kwa yote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kusema nasi kupitia mwalimu. Mimi siyaiti ni mambo madogo madogo, ila naona kwamba ni mambo ya thamani tunayokutana nayo kila siku. Hatujaondoka na misamiati ya Kiyunani na Kiebrania, lakini tumeondoka tumepona kabisa kwa jina la Yesu, na tunaiona neema ya Mungu. Lakini siri kubwa ambayo nimejifunza pia katika muda mchache ambao nimeishi, nashukuru birthday yangu ilikuwa juzi Jumatano. Bwana amenisaidia, nimeanza mwaka wa 61. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimemaliza. Lakini kwa miaka hii michache ambayo nimeishi na namwamini Mungu kupata neema zaidi, kuishi na mwenzi wako umtazame katika sura tatu zifuatazo. Ukimtazama katika sura hizi tatu, haya mwalimu aliyotufundisha yatatusaidia sana. Kwanza, mtazame kama rafiki yako. Mtazamo wa kwanza, see him or see her as your closest friend. Ukimtazama kama rafiki, unajua rafiki ni rahisi kumsamehe, Rafiki ni rahisi kumsaidia. Rafiki anaweza kukukanyaga wala kabla hajaomba msamaha. Mama mchungaji alitupa neno zuri jana kwamba hapa alikuwa neno zuri la ufunuo kwamba hata kabla mtu hajakosea yale makosa unakuwa na msamaha wa ziada. Kwa mtazame kama rafiki, sio kama adui. Ule sura ya mbuzi ambayo mwalimu ametufundisha ni matokeo ya kuanza kumtazama kama adui na kuanza kuona hanifai tena. Lakini ukimtazama kama rafiki utamsaidia. Hata kuitana rafiki ni jambo zuri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mtazame kama rafiki. Lakini la pili, mtazame pia sura yako ya pili ya kumtazama. Mtazame au mchukue kama ndugu yako, kama ndugu yako, kama ndugu yako. Na hilo linathibitishwa, nasema na hao wawili watakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kama ndugu yako. Unajua kuna mambo huwezi kumfanyia ndugu yako. Si rahisi sana, hata kama ndugu yako amekosea umshtaki mahakamani ukamfunga jela, haiwezekani. Kaka yako, baba mmoja, mama mmoja, hauwezi kufanya vile. Kwa hiyo ipo sura ya pili ambayo itakusaidia kutimiza na kumwona kwamba okay, hata kama na udhaifu huo, mwalimu ametufundisha vizuri sana. Kumbe nipo mimi kutimiza maono ya mwenzangu na yeye yupo atimize maono yangu. Kwa hiyo mimi mkao wangu napomtazama akikosea jambo, kama hajafanya vizuri, sina haja kuwa judgmental na kusema ukufundishwa na wazazi wako, ondoka nenda kule. Hapana, ukimchukulia kama ndugu ni rahisi kufundishana na kuelekezana. Furaha yako ni kuona kwamba ametimiza kile ambacho amefikia maono aliyokuwa nayo kwa ajili ya Mungu kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini cha tatu na cha mwisho, Mtazame kama mtumishi wa Mungu. Take him as a servant of God.